Nikutoa kwenye national team nikurudishe kwenye ngazi za vilabu. Kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki mmekuwa pia mnasuasua kwenye CAF Champions League. Hii ikoje?
Ya, mi nafikiri hata ukiangalia wale wanaofuzu sana, I think kwetu kuna restriction za kwamba wachezaji wanaotoka nje ya nchi ya Kenya wawe wachache uwanjani, si kama Tanzania. Tanzania wao wachezaji wao ukiangalia Yanga ama Simba, nusu kwa nusu ni wachezaji wa nje sana ndio wanacheza hiyo ligi, so wachezaji bora na pia malipo bora pia yanachangia hivyo.
Kwa faida ya Mtanzania ambaye anatazama, ya idadi ya wachezaji wa kigeni kwenye taifa la Kenya kucheza kwenye vilabu ni wachezaji wangapi?
Ya idadi unasajili watano na kwenye uwanja unaweka watatu. Hiyo ndo idadi. Huwezi chezesha zaidi ya watatu kwa uwanja kwa mara moja.
Katika kila nafasi, kwa maana kila position ya mchezaji inahitajika idadi hiyo, au kuna idadi, I mean, kuna position ambayo haihitajiki kusajiliwa mchezaji wa nje?
Hakuna position inahitaji kusajiliwa mchezaji wa nje. Position zote wanasajiliwa tu. Ila kuwa lazima wewe ni watano umewasajili, na wakicheza kila mechi wakicheza wasizidi watatu katika wale watano uliosajili.
Cha mwisho kuhusu Tanzania, kauli yako kuhusu Tanzania?
Kauli yangu kuhusu Tanzania, kwanza tu nitaenda moja kwa moja kwa mechi ya jana na mechi ya leo. Mechi ya jana watu walikuwa wengi na sisi tulishangaa mechi ya leo, mechi ikianza watu si wengi. So yamaanisha watu wanajitolea sana kwa vilabu kushinda timu ya taifa, na haswa ikiwa ni vijana chipukizi, atakana Watanzania waweze kuwakuza na kuwapa hiyo motisha, kwa sababu mbeleni hao ndio viongozi wetu wa timu ya taifa.
Nadhani ni changamoto ambayo itachukuliwa na kila mmoja wetu. Shukrani kwa muda wako na naamini tutakutana siku nyingine pia.
Asante sana.
Asante.
Karibu.